Ni kiukweli mapokezi ni mazuri na namshukuru Mungu. Sumbawanga ni nyumbani, nina kama miaka 7 sikuja hapa. Kwa hiyo kiukweli ni furaha leo, nimepokelewa vizuri, watu wamefurahi na mimi namshukuru Mungu kwa kweli. Kina mama wana upendo mkubwa na kazi yangu, wasikate tamaa, wajitume, wafanye kazi kwa bidii, lakini pia wamshirikishe Mungu kwenye kila hatua. Tofauti kama ni kina mama wamejitokeza kwa shughuli nyingi na kazi nyingi, kwa hiyo ndio utofauti mkubwa, lakini pia namna ambavyo wanashikana na wanaungana mkono sio kitu rahisi.
Maeneo mengine umeonaje tofauti ukoje?
Pako vizuri sana maeneo mengine yako vizuri, lakini pia unajua Sumbawanga ni mkoa ambao uko mbali kidogo, lakini ukikuta wajasiriamali kama kina MC Pierre wanaweza kuwashika mkono wanawake wenzao na kuja kwenye vitu kama hivi kina mama, kuna vikoba, kuna vitu vibao wanajichangisha humo ndani. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndio maana na mimi kama mtu ambaye nimelelewa na kina mama, nafahamu upendo wa kina mama na tabu wanazozipata. Always nipo kwa unga mkono kwa chochote. Nimetoka Dar es Salaam nimekuja hapa. Sijui kwa nini, labda mimi nimelelewa vizuri, mimi naogopa sana mwanamke. Kitu kinaitwa mwanamke wangu, namuogopa sana mwanamke wangu. Sijui kwa nini, lakini na sio mwanamke wangu, mwanamke yote namuogopa sana. Mwanamke ni kitu cha kuheshimiwa sana. Wanawake ndo watu pekee duniani, ndo viumbe pekee wana majukumu mengi ambayo wanaume tungepewa tungekufa siku moja. Mwanamke ana vitu vingi sana. Nyumba ukipewa mwanaume ukae nao wiki 2 utoboi. Mwanamke ni kiumbe cha kuheshimiwa. Mimi nawaogopa wanawake, tena hasa mke wangu. Yes. Na mimi kuwa hapa pia unaona mpaka leo niko strong, ni mke wangu pia. Sifa ziende kwa mke wangu. Waendelee kutulea. Sisi kwa wanawake ni kama watoto always. Waendelee kutulea. Tunahitaji mapenzi yao sana.